Inavyoonekana, unajua kwenye masuala ya sanaa bwana, kuna vitu viwili. Tunafanya sanaa ili tujitafute, lakini tunafanya sanaa watu wanatutafuta kwenye. Kwa hiyo ule mshikaji alifanya wimbo, nafikiri kwamba hapa kuna wimbo wake hapo wa yeye na
Ya yeye na Mr. Nyagomeni.
ile Charge niko naye. Ukiangalia mle mshikaji kaacha naimba maneno mazito, na yale maneno unaona kama yanaendana na kifo chake, unaona. Mbele ya kunifanya fo, angalia Charge niko naye. Inavyozungumzika ndo kulikuja chanzo cha kifo chake, yani kama alipewa sumu. Unajua wasanii huwa hivyo vitu tuko navyo sana hivyo. Huwaga tunakufaga kwa sumu sana. Na msanii siku zote ni mtu wa kutafuta tafutwa. Kwa hiyo hivi vitu vya masherehe huwaga wanatuwezaga sana kwenye masherehe. Kwa hiyo
Ebane, mambo vipi ndugu mtazamaji wa WA? Waislamu assalamu alaikum, Wakristo Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara nyingine tena leo Mbavu Actor yupo kwenye ubora wake. Naitwa Mbavu Actor, nyuma kamera nipo na The King. Leo nipo na mtu mkubwa sana, mtu mzito sana, mchekeshaji bora sana ambaye hajawahi kuzidiwa na hajawahi kutukosea, au sio? Twende kazi leo, tunataka tujue moja mbili tatu kutoka kwake, anajisikiaje kuhusiana na kifo cha Gave. Ni mtu ambaye ametoweka ghafla tu, alafu sitaki kusema kama anajisikiaje mwenyewe hapa. Ni Mr. Echiba Samaki ndo tupo naye leo, komediani wetu bora sana. Inakuwaje?
Mi bana, mi kivyangu mimi niko sawa, lakini tunajua kwenye masuala ya simanzi haya tumepoteza kijana wetu, kijana wa kazi. Sasa tunataka tuwe kwenye hali ya kuboeka boeka fulani hivi.
Okay. Mr. Chiba Samaki, sijui kwamba wewe ni mtu gani kwa sasa hivi, na tulivyokuja hapa kwako tumekuta umeweka mkono kwenye tama kama tulivyoweka hapo, ila hatujui sababu ya wewe kuweka mkono kwenye tama, afu nasema pia simanzi na nini. Sijakuelewa kwamba unajisikiaje kuhusiana na kitu ambacho kimetokea kwa Mr. Gave.
Kusema ukweli bwana, hichi kitu kinaumiza. Na tuseme tu ukweli kusema kwamba bana, japokuwa na njia sisi wote tutapitia, lakini kinaumiza sana. Kama mnavyojua Gave ni msanii mkubwa sana, na Forza Gave ni msanii mkubwa, lakini kama navyosikia skendo zake ni kwamba sijui kama alikuwa anaenda kwenye sherehe, sijui kwenye sherehe huko akaja akapewa, sijui alipigwa sumu, sijui alifanya nini. Mimi ilikuwa ni juzi ile ndo nilimuona kwenye mtandao kwamba anaumwa, yuko hospitalini anaumwa. Lakini usiku wa leo, yani usiku wa jana kuamkia leo, nakuja kusikia taarifa kwamba ameaga dunia. Na hiyo hicho kitu mimi kinanishangaza sana, na mara nyingi wasanii huwa wana vifo vya ghafla sana. Ghafla sana. Kwa hiyo mnavyoniona hapa nimejishika tama, nipo kwenye msiba wa ndugu yangu, na kama kuna ndugu yake yoyote ambaye yuko huku, basi wangetupa address ili twende tuomboleze pamoja, kwa sababu sio moja tuna zile nauli za kutoka hapa kwenda Kongo ili kwenda kumzika rafiki yetu. Wengine tunaishiwa nguvu yani. Kwa hiyo kama kuna ndugu yake, mimi ningeomba angetoa anwani ili wasanii twende tujumuike kule tulie pamoja, sababu alikuwa ni msanii mkubwa. Gave sio msanii kwamba wa kitoto, Gave ni msanii, ni baba wa wasanii wa Uvira, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ule ni baba.
Twende hapo kwenye point ya kusema kwamba alikuwa kwenye sherehe. Sasa nashindwa kuelewa hapo. Labda kwenye sherehe ndo kitu na labda ndo kwenye sherehe kifo chake ndo kimetokea au vipi? Maana sijaelewa vizuri hapo.
Kwenye sherehe yani kama yani mimi nanukuu, yani ni kwamba alienda kwenye sherehe. Nilisikia kwamba aliendaga kwenye sherehe, huko kwenye sherehe sijui alikuwa amealikwa sehemu, na huko kwenye amealikwa sijui ndo walimpaga mkono, sijui walimpa nini, yani inavyozungumzika ndo kulikuja chanzo cha kifo chake, yani kama alipewa sumu. Unajua wasanii huwa hivyo vitu tuko navyo sana hivyo, huwaga tunakufaga kwa sumu sana. Na msanii siku zote ni mtu wa kutafuta tafutwa. Kwa hiyo hivi vitu vya masherehe huwaga wanatuwezaga sana kwenye masherehe. Kwa hiyo mimi nanukuu tu maneno ya watu walivyoongea ongea, malezondi. Wakongole wanasemaga malezondi, maneno ya watu. Kwa hiyo ila sina ukweli naye.
Yaani tuseme Mr. Gave amepewa sumu kwa sababu alivyoalikwa kwenye sherehe na ndo chanzo ya kifo chake kilipotokea. Hivi angekuwa ni wewe umepewa hiyo kadi, ya kwenda kwenye sherehe, ungeenda na wakati ni msanii mkubwa?
Mimi nakosaje kwenda? Yaani mimi ningesema kwamba sisi huwezi kujua kitu ambacho kiko mbele. Ukialikwa lazima uende. Na ndio maana mimi mara nyingi sana watu wakiandaa masherehe hivi, sijui wasanii tunaitana, au sijui kuna sherehe umekuja kunipa kadi ya mwaliko, usishangae mimi nisipofika. Maana hivi vitu vipo sana kwa wasanii. Usishangae kabisa ukanipa mwaliko wako nikashindwa kufika. Maana hivi vitu vinatufikiaga sana. Wasanii wanatuwezaga sana kwenye masuala ya sherehe sherehe. Na ndo tunapatikanaga sana. Kwa hiyo mimi huaga sivipendagi sana masuala ya sherehe, lakini ikifika muda wa mimi kwenda lazima niende, na inafuatana inalingana na mtu gani kwanza ambaye amekualika, sherehe ya namna gani na mtu gani alikupa mwaliko wake. Kwa hiyo from nowhere tu na naenda no. Kwa hiyo huko wanatuwezaga sana. Kifupi ni kusema kwamba kifo hakitabiriki na hakuna ambaye anajuaga kesho. Kwa hiyo mshikaji labda kaenda huko kama maneno ya kuambiwa, alivyoenda huko hakutegemea kama atadanja na ataiacha dunia. Lakini inavyoonekana, unajua kwenye masuala ya sanaa bwana, kuna vitu viwili. Tunafanya sanaa ili tujitafute, lakini tunafanya sanaa watu wanatutafuta kwenye. Kwa hiyo ule mshikaji alifanya wimbo, nafikiri kwamba hapo kuna wimbo wake hapo wa yeye na
Ya yeye na Mr. Nyagomeni.
ile Sharje niko naye. Ukiangalia mle mshikaji kaacha naimba maneno mazito, na yale maneno unaona kama yanaendana na kifo chake, unaona. Mbele ya kunifanya fo, angalia Sharje niko naye. Ina maana kama mshikaji kama alikuwa ashajua, yani kama siku yake hivi, umeona? Ina maana mshikaji kama alikuwa ashajua siku yake ya kufa. Yaani wasanii kama tunaishi, lakini kuna vitu fulani hivi ambavyo tuko navyo ambavyo tunajua kwamba mimi ikifika day nitatoka kwenye ulimwengu. Kwa hiyo hicho kitu na mimi ndo kinaniumiza sana kichwa, kwa sababu huwezi kuimba kitu leo afu kesho kinakutokea yani.
Lakini hata Nyagomeni pia aliimbaga mziki wake, lakini hakutokea kitu kama hichi, ila kwamba ile Kelembe aliimbaga, kuna maneno mazito aliongeaga mule, lakini hakuweza kufanyikiwa kusema kwamba ametoweka duniani. Kwa hiyo unasema kwamba alivyo tuseme labda tuseme alitabiri kifo chake.
Mimi niseme kwamba alitabiri, maana hiyo kabisa mimi 100% mimi naamini kwamba alitabiri kifo chake. Kwa sababu haiwezekani mtu utoe wimbo kama na huo. Maana sio yeye peke yake, wapo wengi bro. Watu wanatabiri maisha. Yaani mtu anaacha anabaki anaimba tu kitu fulani na kesho kaondoka. Kwa hiyo mimi nahisi katika kifo cha huyu bwana kidogo ni kama halijitabiria yani. Yaani ni kitu, yani huyu bwana kuna maisha fulani ambayo alikuwa ashaanza kuyaishi, alikuwa ashaanza kuishi ambayo alikuwa anajua kwamba mimi kesho labda nisikuwepo.
Yaani tuseme alikuwa na wapinzani wengi sana in short.
Ule ni baba, unavyoambiwa baba wa mziki kweli, ule jamani baba wa mziki wa wasanii wa Uvira. Kwa hiyo Gave kuna wasanii wengi wadogo sana wako pale. Labda tu mimi niseme kutoa Gave, kuna msanii mkubwa mwingine Mwana Mboka. Mwana Mboka ndo kidogo naweza nikamlinganisha pale. Wakina Pasli, huyo Mwana Mboka, sijui John Pia ashakufa. Lakini hao wakina Gave ndo walikuwa wanalea mziki wa Uvira na ndo baba wa mziki. Kwa hivyo baba amekufa, hapo mziki umebaki kwa watoto sasa.
Ya hapo ningetaka nisikie neno moja kutoka kwako kushawishi wasanii au kuhusia wasanii, inatakiwa tuishi kivipi ili tuleane sisi kwa sisi, tusiwe na tabia za kuwanawana kama jinsi tunavyovunana.
Bwana, kwanza mimi niseme kwamba natoa pole kwa familia kwanza. Pole sana kwa familia, lakini pia najipa pole mimi mwenyewe kwa sababu na mimi ni msanii. Nani ndugu yangu ametutoka. Kwa hiyo msanii mwenzangu amenitoka, kwa hiyo natakiwa niwe na simanzi, acha nijipe pole kwanza na mimi. Lakini kitu nitakachokiongea kuhusiana na wasanii, tuache kutafutana. Sanaa ni kutafuta, sio kutafutana. Hapa kila mtu kuna maisha yake. Hizi heka za sanaa zisifanye sisi tukasahau kwamba kesho tutakufa sisi wote. Kwa hiyo wasanii kuna muda wako wanafanya vitu ambavyo wanajizima data kujua kwamba bana mimi nikimfanyia mwenzangu hichi kesho na mimi labda ikanikuta. Kwa hiyo sanaa yetu isiwe ya kutafutana, tufanye sanaa isiwe ya kutafutana. Maana wasanii ndio wengine wana tabia hizi sana. Na ukisikia msanii anakufa bro, asikudanganye mtu, ni hao hao wasanii wenzetu wanatafutanaga sana. Kwa hiyo tubadilike, tupendane wasanii, sio hapa Nyarugusu tu, mpaka hao walioko Kongo washaanza kufanyana hivyo. Wote wabadilike.
Wabadilike. Na hivyo wanavyokujaga wanaanza kufanyia wenzao hivyo huko. Na ndio wanakuja wanakimbilia kimbilia humu. Wakishaanza kufanya mambo yao huko wanakujaga wanakimbilia huko. Sisi hatutaki hayo mambo huku. Hatutaki mambo ya kupanapana masumu sijui, maana ile mshikaji amekufa na sumu. Maana alivyoongea ule mdogo wake, nilifuata interview ya mdogo wake wanamuhoji hospitalini kwamba mkubwa wake aliona tu anaanza kutapika vitu vyeusi, sijui medamdamu, sijui nini na nini. Hiyo si sumu bro. Hiyo ni sumu, na hiyo hapo ni wasanii tunaanza kutafutana sisi kwa sisi. Waache hizo tabia wasanii.
Bwana, umemsikia Ichiba alivyosema. Ichiba Samaki amesema kwamba wasanii tuache kutafutana. Kutafutana ni vibaya sana. Sumu kwa wasanii imezidi. Sio yeye tu, wapo wengi sana. Ha. Kuna fununu ambayo tulisikiaga kwamba na wewe pia uliponea chukuchuku kwenye sumu. Hatujui chanzo yako nayo ilikuwa nini mpaka sasa.
Mimi ya kwangu ile ishagaisha, maana mimi hapo walikuwa washaanza kunitevyenga na mimi. Sasa mimi hapo hamna mimi. Mimi na ndo maana nilikoma kwenda kwenye sherehe sherehe huko. Maana
Yaani tuseme ulipigwa wewe kwenye sherehe.
bye bye baba Jerry kabisa ilikuwa ishaanza. Sasa hivi na mimi ningekuwa tu ulale sala muda mrefu sana. Ila hiyo nimepambana naye. Snitch snitch wasanii siwataki ujue.
Vipi mba yako ulimtambuaga?
Hata kama nikimtambua siwezi kumsema.
Ni siri yako.
Hapo sasa inatakiwa mimi nikae naye distance.
Lakini unaweza kuniambia, mimi sitatoa siri lakini.
Wewe hapo huko tuko kwenye media bro. Mimi nakwambiaje hapo?
Mimi sitoi siri, mimi nauliza.
Ila mimi simjui alikuwa ananifanyaga hivi.
Okay. Asante. Neno moja basi kwa mashabiki wa Mr. Gave ambao wamebaki na majonzi.
Si tumwombee tu ndugu yetu apumzike kwa amani na Mungu aipokee roho yake ailaze mahali pema peponi. Kwa sababu sisi tulioachwa tunatakiwa na sisi tujifunze kupitia kile kilichotukuta. Tupo leo, kesho hatakuwepo. Kwa hiyo kinachompitia hii ni njia ya watu wote. Kama ni njia ya sisi wote inabidi tuishi kwa kusemaje, nipo kesho sitokuwepo. Kama imemtokea Gave ina maana na wewe kesho inaweza kukutokea muda wote. Kwa hiyo tumwombee tu amani huko alikoenda, Mungu ampokee, amlaze mahali pema peponi ndugu yetu. Na ndugu wasahau, ndio hivyo ishatokea. Wasahau, wajaribu kujipa moyo kusema kwamba ndugu yetu ameenda, basi hawezi kurudi tena, maana safari ya kwake ya kwenda ndio imewadia. Kwa hiyo itabakigi tu jina kwamba kulikuwa kuna mtu anaitwa Gave.
Na neno ya mwisho kwa Mr. Nyagomeni kuhusiana na yeye, ile ngoma yake yeye na Mr. Gave.
Mimi nadhani nikasema tu Nyago ajitahidi apige video. Maana hapo hivyo kwenye ngoma na hisi video haijakuwa. Kwa hiyo ajitahidi atengeneze mazingira video aifanye. Afanye video na hamfanyie mwenzake surprise, afanyie familia surprise. Afanyie ili tunasema sio surprise, tunaweza tukasema kwamba ni awaliwaze. Sasa aliwaze familia ya kina Nyago Man. Ile video anabaki anapiga peke yake tu, acha asijifariji fariji. Nyago anatakiwa apige video peke yake. Shamkuta hilo la kumkuta na yeye. Mimi namjua Nyago hivi bina waso yalo nda michango mimi. Mimi namjua anda hivi anaanza kusanya mchango wa kwenda kula party tena Burundi hivi. Ole wake hizi hela zingine za mchango wasanii watoe mchango yeye azikusanye, eti anaenda kufanya mchango kwenye familia. Kumbe anaenda anachukua kili huyu yote anaenda kula raha kumapisini. Tutawafuatilia.
Lakini msimamizi ni yeye. Yeye ndo anapokea pesa.
Si ndo nasema, si ndo zile zingine ambazo ndugu yake ule mdogo wake alikuwa anaumwa ule Sam. Ni Sam tizie.
Sam. Nani kama ndo Kenya?
Ule alikuwa anapigwa mlamboni.
Ya ndo
Wakaletaga mchango mchango hivi. Baada ya siku mbili watu kupewa tu kama milioni 1 kama na laki ngapi. Alivyokimbiaga hapo na kili yote.
Burundi.
Tulianza kuwaona tu kwenye mapisine huko Burundi wanaanza kula bata. Watu ambao waliomba pesa ya ugonjwa. Sasa hivi hii pesa wakiila tutawafuatilia.
Pesa ya nani?
Ya Gave. Hii si ni ya familia. Mchango unatolewa bro, tuko hapa tunaangalia. Yaani katika kosa ambalo anaweza akalifanya, asifanye kosa sisi tujue.
Nyagomeni huyo.
Yeah, yani akifanya kosa sisi tunajua. Yaani hapo siri inakuwa iko nje muda wote. Tunampandisha mtandaoni watu wajue. Hivi mimi nimekutaniwa nasema Nyago Mani akipewa mchango wa kupeleka kwenye familia, tukimwona tu anakula bata Burundi, atazirudisha.
Lakini hawezi kufanya hivyo kwa sababu ni kitu ambacho kimetokea emergency afu tena ni msiba.
Mimi namjua ule mshikaji. Yeye masuala ya serious anapeleka, anachukuaga, anawekaga utani sana.
Kwa hiyo pesa ya kazi, pesa ya familia ya kusave mambo, yeye anaenda anaichukua ni ya kwake ya kula bata. Hii ni ya msiba. Sawa, asifanye utopolo kama vile alivyofanyaga mbele. Na ajue kwamba video anaifanya peke yake.
Okay. Eh bwana Nyagomeni, umesikia alivyosema Chiba Samaki kusema kwamba pesa na mchango wa Mr. Gave, jitahidi chini juu, peleka kwenye familia yake, la sivyo wakigundua kwamba unaenda kula bata Burundi utapostiwa. Eh bwana, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwenga, mpaka sasa hivi tumefika mwisho wa kipindi chetu. Niseme kwamba asante, another day.